Mimi niko hapa kwenye kituo cha bwana. Naona napigiwa tu asubuhi na jirani kwa bwana mtumishi, hapo kuna mtu amelala barabarani. Njoo. Kabidi niende. Kufika kwenda naona mtu amejikunja amelala. Lakini nilipomwangalia idadi kwa mtu amefariki. Sasa kulikuwa na majirani akasema tuone taarifa polisi. Tukaona kijana pale na pikipiki, kachukua pikipiki kaenda mpaka kuna kituo kimoja anakaa kama askari pale trafiki, kaenda kuambia trafiki. Amekuja kushuhudia kule mbona mtu amekufa. Lakini hatujajua sababu ya yule mtu kufa, amekufa tatizo nini. Kufika hapa kuta watu kama watatu wapita njia, nao wanashangaa, wamekaa mbali wanamshangaa huyu mtu kwa ni nani? Sasa alivyokuwa anashangaa mimi tukasogea hapa kwa sasa unaona naogopa. Nisogea nikatazama kama mtu amefariki.
Okay, ili tukio nipata kuliona wakati wa asubuhi. Leo ni siku ya weekend, Jumapili, na kwa taratibu za Wamasai wa huku ng'ombe huwa zinaenda kwenye ratiba ya josho. Kwa hiyo asubuhi wakati tunapita kwenye barabara kubwa tunaelekea kwenda kuogesha mifugo, tulipata kumwona yule bwana amekaa pembeni mwa barabara. Sasa haikuwa rahisi sana kuweza kumsogelea kwa sababu tulimwangalia kwa mbali, kujaribu kumuita lakini hakuweza kuitika. Sasa pale kwa sababu tulikuwa na mifugo tukaacha watu wamejaa pale, kwa tukatarajia kwamba lazima watoe taarifa kwenye sehemu husika, kwa maana kwamba kituo cha polisi. Tukaenda tukaogesha mifugo. Wakati tumemaliza kuogesha mifugo, kwa sababu pale ndo njia ya kwenda kuogesha mifugo, tunarudi tukakuta askari wako pale, tukawapa ushirikiano, lakini ni mtu ambaye hatumjui, hatujai kumuona kwenye ile eneo, kwa hiyo hatujui ambacho labda kimemkuta. Alikuwa pembezoni kabisa pale kwenye ile ile sehemu ambapo askari nadhani wamemkutia pale pale pembeni kabisa mwa barabara. Ndo alikuwa amekaa pale tu. Kwa haraka haraka, kwa sababu watu waliofika pale kadhaa walivyojaribu kumkagua, kwa sababu lazima unapomkuta mtu unakuwa unachukua tahadhari ili hata baadaye kutoa ushirikiano na jeshi la polisi. Hajawa na majeraha yoyote, lakini kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya mkesha wa kuamkia sikukuu ya Pasaka, huenda ikawa ni siku ambayo watu basi waliweza kuwa kwenye sehemu nyingi za starehe au mikesha mbalimbali. Kwa hiyo huenda ikawa pia ni pombe na mambo mengine.
Mimi nilikuwa napita tu hapa wakati nimetoka nyumbani huko juu, tulikuwa tunaenda kijiweni hapa, kufika hapa tukaona watu wamejaa hapa. Kuangalia hapa polisi walikuwepo hapa, ndo walikuwa wanapakia mtu anasema amefariki hapa barabarani.
Mtazamaji wa Mdisha TV, hili ndilo eneo alilokutwa mtu mmoja amefariki dunia pembezoni mwa barabara, na unavyoona hii ndo sehemu yenyewe alipokutwa eneo hili hapa. Hii ni njia kubwa, ni njia ya Dodoma na ni pembezoni sana na kanisa ambalo lipo hapa. Nikiripotia Mdisha TV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi.
Na hizi ni stori za Kitana.